Tukumbushane tu jambo moja muhimu. Tuko katika miezi ya hija hii. Sisi hatukwenda Maka, lakini tusisahau fadhila na umuhimu wa huu mwezi. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa na watu kuhusu maana ya aya hizi za mwanzo za Suratul Fajri, wal fajri wa layali na ashri. Hii layali na ashri zinakusudiwa ni misiku gani? Akasema ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja ambao ni mfunguo tatu. Hizi ndo siku hasa ambayo hiyo ibada ya hija inafanyika. Kwa hiyo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayyam. Siku 10 hizi layali na ashri ni siku 10 za mwanzo za mfunguo tatu, mwezi mosi mpaka mwezi 10. Akasema hakuna siku katika mwaka ambazo amali njema anayofanya mtu inapendeza zaidi kwa Allah na ina fadhila kubwa zaidi kuliko amali inayofanywa ndani ya siku hizi 10. Yani ukifanya amali ile ya kheri ambayo kwenye miezi mingine au siku nyingine ilikuwa upate 10, hapa unaweza ukapata nyongeza ya mara nyingi zaidi. Thamani ya amali inapanda inayofanywa ndani ya hizi siku. Kwa hiyo ni muhimu tukafahamu tuko katika siku adhimu, tuzidishe sana kufanya mambo ya khairati, kutoa sadaka, kufunga, kusoma sana Qur'ani, kusimama usiku kwa unyenyekevu na tadabburi na mambo kama hayo. Tuko siku za musim. Kama tumepoteza poteza huko, basi tutumie kipindi hichi kujibidisha na kuzibidisha nafsi zetu kukaa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mambo ya kheri.